Wawili, naye ni ami yake Hamza na kijana cha ami yake Jaafar bin Abi Talib. Hizi Isra na Miraji usione kwa kuwa ni ngano ama ni hadithi ama ni storybook. Hili ni hadithi za Mtume. Kwa Israeli hakuna aliyosema isipokuwa katika Mtume, na Israeli katika ilmu ghaibi ni katika ilmu ambayo kwamba zitu ambazo kwamba hazikuonekana, lakini Bwana Muhammad Mwenyezi Mungu alitaka kumuonesha. Na safarini ilikuwa ni surprise, ilikuwa ni ghafla. Mtume hakualikwa wala kuletewa barua wala hakuna uwalishote. Mtume mwenyewe asema nilikuwa nimelala tu mida, nikaona amenijilia mimi Sayyidina Jibril na Mikail pamoja na malaika mwingine, wengine sema ni Israfil. Wakamtukua mtume ama akamchukua mtume na wakaja na mtume mpaka hapo Zamzam, hapo kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Walipofika hapo wakataka kumlaza, wakamwambia alale hapo. Akalala kwa maungo na akawa kiongozi mwenye kuongoza operation hiyo wa hao malaika wawili ikawa ni Sayyidina Jibril. Na mwenye mtume katika riwaya nyingine anasema ilifunguliwa sakafu ya nyumbani kwangu, na kaka nyingine anasema ilipasuliwa sakafu ya nyumbani kwangu. Akashuka Jibrili na akanipasua kutoka katika kilinda koo changu mpaka chini ya tumbo. Wajua safari ya Isra na Miraj ilikuwa ni kupasuliwa tu, kupasuliwa sakafu, kupasuliwa kifua, kupasuliwa mbingu, zote zilipasuliwa hizo. Na kupasuliwa ilikuwa ni ajabu, kupasuliwa kuanzia kwenye kilinda koo. Kwenye kilinda koo maanake ni chini ya shingo hapa mpaka chini ya kitovu, ambao panapohitajika ni mahali kidogo, lakini kule kupasuliwa sana ili kuonesha miujiza sana. Tena mtume akapasuliwa bila kutumia sindano ya ganzi wala dawa ya ganzi, bila kutumia kisu wala makasi wala kitu chochote cha presheni. Hakuna kifaa hata kimoja kilotumika cha presheni. Mtu amepasuliwa bila kutumia vifaa za presheni. Baada ya kupasuliwa, ikawa Sayyidina Jibril ndio dokta mkubwa, akamwambia Mikail, niletee tasa. Kwa lugha siku hizi asema ni trea. Tena trea yenyewe ndani yake kuna maji ya Zamzam, nipate kutwahirisha moyo wake, nifungue kifua chake, yani kifua kikunjuliwe, kwa sababu kuna mengi, ile memory ipanuliwe, ifanye memory kubwa, kwa sababu kuna mengi yatakayokutiwa ndani. Akapasuliwa kifua mtume na fastakhraja qalbahu, hapo akatoa moyo wake. Sayyidina Jibril akatoa moyo bila kukosa fahamu, na mtume mwenyewe aona moyo wake watolewa. Faghasalahu thalatha marat, akamwosha mara tatu. Baki sunna, ukitakuosha ukitakuoga uoge mara tatu. Na akamsafisha katika kifua chake ule udhia, yani alitolewa kipande cha damu cheusi ambao kama ni fungu la shetani. Akatolewa ule udhia na akaanza tena Sayyidina Mikail akenda akirudi na matasa matatu ya maji ya Zamzam. Kisha baadaye kukaletwa tasa ambayo kwamba ni dhahabu, ndani yake kumejazwa hikma na imani, ikamiminwa katika kifua chake na akajazwa upole na ilmu na yakini na Uislamu. Hapa kuna zitu hisi na maanawi, kuna zitu za kuonekana na zitu zisizoonekana. Tasa limeonekana, maji ya Zamzam yameonekana, lakini hizo zilotiwa hazikuonekana. Elimu, hilm, upole, elimu, yakini, Uislamu. Kisha ule moyo ukafungwa, ukafungwa bila kutumia sindano wala uzi wala gamu. Wajua ukikatika utatumia uzi ama gamu, lakini haikutumia zote. Na ilionyesha katika Mtume alikuwa na alama kutoka kwenye kilindako chake mpaka chini, na ile alama ilikuwa imemea nyele. Mtume katika kifua chake nyele zake zimemea katika ule mstari tu, asikumea kwingine. Na Mtume alipasuliwa kifua, wengine wanasema mara 4, wengine wanasema mara 5, alipokuwa na miaka 4 na alipokuwa na miaka 10 na alipopata wahi na.
Katika safari hii mara 4, wengine wanasema mara 5, na alipobalighi pia alipasuliwa kifua. Yaani mtume wengine wanasema alipasuliwa mara 4, wengine wanasema mara 5. Ikiwa mara 4 alipokuwa na miaka 4 na miaka 10, na alipopata wahi miaka 40, na katika mwaka huu ambao ulikuwa ni mwaka wa 50. Ikiwa mara 5 basi na alipobalighi pia alipasuliwa. Kisha baadaye akapigwa muhuri wa utumi. Mtume, mitume wote muhuri yao ilikuwa upande wa kushoto, lakini mtume ilikuwa muhuri wake uko katikati. Na ule muhuri ulikuwa ukiwa mkubwa mpaka ukawa kama mfano wa yai la njiwa katika mgongo wake, na una nyele nyele ule muhuri. Huo ndio muhuri. Yaani ukweli wa maneno ni muhuri. Hata barua kama haina muhuri haizingatiwi. Kuna mtume yeye utumi sasa atumie na barua kama yule mwenye kuomba hayo ni mtume, barua ni yeye mwenyewe ana muhuri wake endapo endao tu. Kama uamini utauona. Na kuna wengine alikuwa hawaamini mpaka akaona. Mmoja kwa ni Salman al-Farisi. Salman al-Farisi alikwambia mtume ana alama tatu. Ana alama ngapi? Tatu. Basi katika hizo alama tatu akaambiwa ana muhuri baina mabega. Akamwangalia mtume akamwita, akamfungulia, akamuonesha muhuri ni hunu, ndio akamwamini. Na mtume hula tunu, hali sadaka, akamletea tunu, tende, akamwambia sadaka, mtume hakula. Siku ya pili akamwambia tende ni tunu, mtume akala. Akasema alama mbili bado ya muhuri. Basi mtume alipomwona huyo anaangalia, mtume akamuonesha muhuri. Kwa mtume alikuwa na muhuri wa utume, yani akasafishwa akapiga na muhuri, kana kwamba sasa wafaa kusafiri, kama kwa pasipoti tayari. Basi muda akaletwa Buraq. Buraq ni mnyama aliyotandikwa, ametiwa na lijam. Lijam ni cheni. Huyu ni mnyama kama anavyosema mwenyewe, ni mnyama ambaye ni mrefu na ni mnyama ni mmoja tu, hawako wengi. Ni mnyama mrefu mweupe, yani amemshinda punda. Uko juu ya mbagaa. Mbagaa ni mnyama ambao kwamba baina ya punda na farasi, yani mwanaharamu wake. Punda na farasi walionana, akazaliwa mbagaa. Hata yule mbagaa wakati mmoja aliulizwa, babako nani? Akasema mjombangu ni farasi. Yani hawezi sema babake punda, akasema mjombake farasi. Maana mtokea kimamake yule farasi. Huo ndio mbagaa. Wala sio yule mbagaa ambao tunaambiwa katika vitabu. Unajua kuna mapicha yanatoka, muona mbagaa kama mwanamke mzuri, ana nywele singa, mwanamke Mwarabu, ana kichwa cha binadamu, ana mwili wa mnyaa. Ile ni mbagaa wa Kihindi yule, sio mbagaa wa mtume. Na mbagaa mwenyewe ilikuwa akienda spidi sana. Maana onyesha zamani kama kuna ndege ingeletwa ndege, kila hakuna ingeletwa buraka, ingeletwa ndege, lakini hakuna ile ingeletwa buraka. Maana ndio kipando rasmi cha mitume ni huyu buraka. Na akimbia anapoona macho yake, na kila saa mashikio yake ya masikio yacheza cheza, na masikio yake kwa marefu. Na alikuwa ni mnyama wa ajabu, akipanda juu ya jabali maguu yake huinuka, na akishuka mikono yake huinuka. Yani level, akipanda ile kule nyuma huinuka akawa sawa sawa, na akishuka kule mbele huinuka ile, kwa sababu ukipanda kule nyuma huwa chini na ukishuka kule mbele uko chini. Sio kama umefahamu. Kama ukufahamu basi tutakusomesha darasa pili. Na alikuwa na mbawa mbili, mbawa zenyewe ilikuwa akizisaidia kuruka nazo, akisaidia kuruka nazo, yani zikimtia nguvu, zikimuaidi. Mengine zile mbawa ndio utaona ndege haitengenezi ndege mpaka itengeneze mbawa. Hakuna ndege isiyokuwa na mbawa, zile mbawa saidia kuruka. Basi ikawa aona uzito sana kupandwa, yani kule kuona uzito sikukataa, ni kama kutia pozi. Mbagaa alitia pozi. Jibril akamweka mkono wake katika shingo yake, akamwambia wewe ni haya ya Buraki, hujapandwa na kiumbe bora kwa Mwenyezi Mungu kushinda huyu. Basi Mbagaa aliona haya, akaanza kutoka na majasho na akatulia kabisa, na hapo mtume akapanda. Kama alivyosema kwa mitume walikuwa wakipanda. Nabii Ibrahim alikuwa ndio transport yake, akienda Baitul Haram, akitoka Sham kwenda Maka. Hapo wakaondoka mbio, fantalaqa bihi, wakaondoka wenyewe wale watu wa hapo kwamba intalaka, wakaondoka short, yani akakimbia mbio. Jibrili uko upande wa kulia na Mikaeli upande wa kushoto. Na wengine sema Ibn Saad asema alichukua kipando ni Jibrili, na ile zimamu ya Buraka alichukua ni Mikaeli. Wakenda mpaka akafika katika Hapa na uswali kwenye mtende. Mtume akashuka akaswali. Jibril akamwambia, jua umeswali wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia hapa ndio Taiba, yani hapa utagura. Yani Mtume akaibarikia ile Madina kabla haijafikia, ili atabaruku ile Madina itabaruku na Mtume, yani kama ampa bishara utakuja kuguria hapa. Basi hapo Burak akaondoka, Yahwi enda shoti, akimbia sana kama upepo, na uweka zile zake pale anapofika macho yake. Sayyidina Jibril akamwambia shuka swali, akapanda akamwambia jua, akamwambia hapa ni Madian, wakati Nabii Musa alipopumzika hapo pande za Sham. Maana ule Buraki alikwenda Madina, kisha akaenda Sham, kisha tena akaenda tena akawafika mahali. Sayyidina Jibril akamwambia shuka na swali, akamwambia hapo Turi Sina, hapo ndo Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu. Kisha tena akaja zake akafika akaona majumba ya Sham. Sayyidina Jibril akamwambia shuka na swali, na akashuka na huku. Yani maswala ni kwa baada ya kuondoka, sio maswala mazungumza. Kipande cha maswala yatakuwa katika gari huko, maana sio katika kungojana kuulizana. Akamwambia jua umeswali wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia umesoma Baitul Lahmi, umeswali Baitul Lahmi. Baitul Lahmi ni kitongoji ambacho aliozaliwa Nabii Isa. Kwa Mtume alitabaruku na mahali panne. Mtume alitabaruku na Madina na Madiana na hapo Sina na hapa Bait Maqdis hapa hapo, ili na hii kwa mahali patukufu atakaotabaruku. Mtume akamepanda burako enda mwida akamwona Ifrit. Ifrit maana ni ile jini korofi. Ifrit korofi, jini kama lile laja anamtafuta na kinga cha moto, na kila mtume akizunguka amuona, kila akizunguka amuona. Sayyidina Jibril akamwambia, je, sikwambi kilma ukisoma basi utazima moto wake na atamuua. Yani ni dua ya kumwangamiza huyu jini. Tumeambia kwa nini hapo? Sayyidina Jibril akamfundisha dua, akamwambia a'udhu biwajhillahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuna barru wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani layli wan nahar wa min tawariqi layli wan nahar ila twarika tuku bi khairi ya Rahman. Hii ndio dua ya kujikinga na majini. Mtu akisoma ama akibandika nyumbani basi hapatikani na jini. A'udhu biwajhillahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuna barru wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani layli wan nahar wa min tawariqi layli wan nahar ila twarika tuku bi khairi ya Rahman. Hapo ile jini likaanguka na kinga chake cha moto kikazimika. Mtume sasa akaanza kuonyesha mifano na mazingatio, akaona watu walima kwa siku moja na wavuna siku hiyo, na akivuna urudi vile vile, kila akivuna urudi vile vile. Akauliza Sana Jibril, mfano gani? Sana Jibril akamwambia, haulai mujahiduna fi sabilillahi ta'ala, hawa ni wale wenye kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, huongezewa mpaka 700. Wa manfaqu min shay fa huwa yukhlifu, na chotoa chote Mwenyezi Mungu kikabadali. Kisha hapo Mtume katika safari yake akapita sehemu za Misri. Alipopita sehemu za Misri akasikia harufu nzuri, akamwambia Sayyidina Jibril, ni harufu gani? Mbona sikia harufu nzuri? Sayyidina Jibril akamwambia, hii ni harufu ya mchana nyele ya mtoto wa Firauni. Huyu ni mama amba saluni yeye na watoto wake, ndio harufu hii ni harufu nzuri. Sasa tunaweza harufu nzuri inatokana na nini? Kwa sababu alichoma. Mtu akichomwa toka harufu mbaya, basi kule kuchomwa kwake katoka harufu nzuri, ndio akausikia. Yaani mtu yule mwema, kuna watu ambao kama makaburi yao toka harufu nzuri. Kwa hiyo katika hao wenye kutoa kama kaburi la Mtume toa harufu nzuri, kaburi la Imam Bukhari toa harufu nzuri, kaburi la watu kadhaa, utaona kaburi la nukia, kaburi la Saadi kwa harufu nzuri. Sayyidina Jibril akamwambia huyu saluni, huyu mtana nyele, amchana nyele wa mtoto wa Firauni, ilikuwa akimchana mtoto wa Firauni shanuo ama kichana kikaanguka, kilipoanguka akasema bismillah taisa Firauni, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firauni. Ule mtoto wa Firauni akamwambia, je, wewe una mola sio babangu? Akamwambia naam. Je, nimwambie babangu? Akamwambia mwambie, aogopi shujaa.
Ule mtoto wa Firauni akamwambia, baba, wajua kumbe kuna Mungu mwingine usiokuwa wewe. Maana Firauni anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Hapo Firauni akamwita yule mama ule Saluni akamwambia, je, awalaki rabbun ghairu, na mola usiokuwa mimi? Akamwambia, naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu na mola wako ni Mwenyezi Mungu. Na huyu mama Saluni alikuwa na watoto wawili wanaume na alikuwa na mume wake. Firauni akamwambia, njoo mume na njooni nyinyi watoto. Hapo Firauni akambembeleza yule mwanamke na mume wake, akamwambia, rudini katika dini, kubalini kwa mimi ni Mungu. Wale wakakataa. Akamwambia, mmekataa, basi mimi nitawaua. Akamwambia, basi kwa hisani yako twakuomba, ukituua utujalie katika kaburi moja, utuzike pamoja. Akamwambia, taki laki bima laki alaina min haki, hilo utalipata kwa sababu umetufanyia mengi mazuri ya kucha mtoto wangu. Firauni akamsha sufuria la shaba likatiwa maji ya moto na mafuta ya zeti yale, kisha akaambiwa atupe moja moja, katupa katupa moja moja mpaka akafika yule mtoto mdogo, kisa alikuwa na miezi 3. Sasa mama akamebeba yule mtoto mdogo, aogopea mtoto wake asiingie ndani ya sufuria la maji ya moto na mafuta, akaurudi nyuma. Ule mtoto Mwenyezi Mungu akamtamsha kama karama, akamwambia qai wala tatakasi, yani jitose wala usirudi nyuma, usichelewe, fainaka ala alhaqi, wewe katika haki. Basi yule mama hapo akafanya nini? Akajitupa yeye na mtoto wake, watoto wake wawili na mume wake wakaingia. Basi ile harufu ya kule kuchomwa kuteketea kwao ndio ikatoka harufu nzuri. Hapo safari imepita Misri. Ndio Mtume akasema, na amezungumza katika ulezi, ni watu wanne, ni huyu na yule aliyomshuhudia Nabii Yusufu kwa kufanya ile jambo, na Jureij. Jureij ni mmoja aliyosingiziwa kwa kuwa amezini na yule mwanamke alikuwa mzinifu. Kisha Jureij akavunjiwa nyumba yake, aliposema akizaliwa yule mtoto nileteni. Alipozaliwa Jureij akaswali raka mbili, akachukua fimbo akampiga yule mtoto, akamwambia babako nani? Yule mtoto akasema babangu ni mchunga fulani. Kisha na Isa ibn Maryam pia alishuhudia akiwa mdogo. Kisha Mtume akapita watu wakapondwa vichwa vao, kila kipondwa hurudi vile vile, wala hawachoki. Yani hupondwa kwa ile miti, yani ile miti ya kinu. Akamba Jibril, watu gani? Akaambia hawa vichwa vao uliona uzito kuswali, hawa wavivu. Unajua kuna wengine swala hata kuswali kupinga swala, na kuna wengine uvivu tu, usikie uvivu kwa alfajiri, usikie uvivu kuja msikitini. Basi siku ya Kiyama adhabu yao watapondwa vichwa vao, vitakuwa unga unga. Vikipondwa wewe upondwe kichwa tu, wewe upige jiwe tu katika kichwa, uchungu utasikia namna gani? Je, upondwe? Mtume akaja akaona watu katika tupu zao za mbele kuna viraka na nyuma, na ulisha kama anavyolisha ngamia na mbuzi na kondoo. Yaani watu wenyewe hawatumii mikono, watumia midomo wala. Na ula mtu wa miba dhari na zakum. Zakum ni kama mfano apple na miba. Hula makaa ya moto na majiwe yake. Akamba Jibril mfano gani? Akaambia hawa ni wale kwamba hawatekelezi sadaka za mali yao, yaani hawa hawatoi zaka, Mwenyezi Mungu akawadhulumu. Kisha Mtume akaja akaona watu mbele yao kuna nyama katika chungu iliyoiva na nyama ambayo kwamba ni mbichi. Lakini ajabu wale watu na nyama mbichi na wacha nyama iliyoiva iliyokuwa mzuri. Akaambia Jibrili, watu gani? Akaambia hawa ni katika umati yako, mtu ana mke wa halali akayeona mke mchafu akizini naye akilala kwake mpaka asubuhi. Ama mwanamke ana mume wa halali lakini huenda kwa mwanamume mwingine, yaani mwanamume kuwa na mwanamke na mwanamke kuwa na mwanamume. Unajua kuna mume na mwanamume na kuna mke na mwanamke. Kwa wengine wana waume wana na wanaume, na kuna wengine wanawake wana na wanawake. Kuna mke na mwanamke, mke ni mke wako, mwanamke ni mwanamke nje, mume ni mume wako, mwanamume ni mume nje. Kwa hivyo hawa walikuwa wakizini, yaani waacha nyama, nyama iliyoiva ni ya mke wako, sio ule nje. Lakini kama mtu mke wake amuone mzuri, huku mwanamke wa nje ni mzuri zaidi, humuonga na yeye ili amtaka. Yaani ule mwanamke ukamwona ni mzuri kushinda mke wako, ama wewe mwanamke ukawa na mume ukamwona mume wako hana maana, pengine kwenda kwa mwingine kwa kumpenda, ama kwenda kwa mwingine kwa sababu kupa zile pesa. Basi hawa ndio mfano wake. Mtume akaja akaona kigogo katika njia, kigogo chenyewe kila kipitacho kipita nguo kata, Kitu kata kama Jibril mfano gani? Akaambia hawa ni wale majambazi, wale mashifta, kazi yao kwenye barabarani wakivamia watu. Wala taqudu bikulli siratin turiduna tasuduna sabilillah, msikaeni katika njia mkawa mfanya wadui na mwazuie njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akaja akamwona mtu anaogelea katika mto wa damu, mto ni damu, na huku akitiwa mawe akiala. Akamba Jibril mfano gani? Akamba ni mfano wenye kula riba. Yaani mtu mwenye kula riba basi adhabu yake ataogelea kwa mto wa damu na atakuwa akiitiwa mawe, badala ya kula chakula utiwa mawe. Kisha Mtume akamwona mtu amekusanya kitita cha kuni, yeye mwenyewe hawezi kukibeba, bali kwa hawezi kukibeba na hukopesha, yani huzidisha. Yeye amechukua kuni, kuni nzito, badala ya apunguze yeye huongeza, hiyo kwa overload huongeza. Akamba Jibril mfano gani? Akamba huyu ni mtu ambaye kwamba ana amana za watu hawezi kuzitekeleza na yeye ataka kuziongeza. Yaani mtu adaiwa kisha na hukopesha. Unajua kuna mtu adaiwa badala alipe, udaiwa kisha ndio kudaiwa tena, ama udaiwa ili apate kudaiwa. Utasikia mtu kukopesha, utasikia mtu atakufanya harusi, pengine atakufanya magharama makubwa, kisha aenda kukopesha. Haya, wewe umekopesha, umefanya harusi, umekopesha 500,000, kisha utazilipa lini? Ule bibi harusi na bwana harusi watazizaje zile pesa? Umechukua gharama kubwa, ama kama harusi kufanya kwa uwezo wako,